Kutoroka shule niwamekie video kwanza, acha nitoe bag. Hai! Ni mzito. Hata sikuwa nimefuga tai. Nimetoroka bio.
Unaona bio? Nimetoroka bio, hata tunaona hata kawig yangu sijakafuga vizuri, sijakachanua. Ai, wewe guy. Ni embarrassing sana wewe. Sasa unaona hata sijafuga hapa katai. Nilikuwa nasema nimekuja kuwaambia kitu. Unajua hata sijaplan hii video, lakini itabidi tu nifanye kenye tu nitafanya. Sasa unajua kulikuwa na kitu nilikuwa nataka kuwaambia. What you will expect in school, you will expect nothing but drama. Kutakuwa na drama nyingi. Kutakuwa na drama mingi. Hata acha nifuge, hata sijui kufuga tai. Kai, acha ndaambie mama yangu anifugie. Sasa unaona, nilikuwa nataka kuwaambia kitu. Kitu mta expect kwa shule. Acha niwasomee juu ni kama niliandika hiyo. Kitu mta expect shule ni mask. Unajua mask? Wa! Sasa hapo hata ni vizuri tu, ni haraka tu kusema kitu tu baya karibu hata mwalimu aoni. I cannot. Kwanza hapo ni noise making itaanzia, watu watakuwa wanapiga kelele. Lakini wajui nani aliongea.
Kuna mask.
Alafu sasa kuna pale pengine. Sasa wanasemaga walimu wakikohoa sisi tunaitika. Sasa ni sisi tutakuwa tunakohoa. Wanaitika. Watakuwa wanatoroka bio. So wanafunzi, mkitaka walimu wasiwakaribie, kohoeni, kohoeni. Na mimi naona kama kutakuwa na holiday mingi kwa sababu mwanafunzi atajifanya ati ako na headache. Headache. Na hiyo ni symptom ya coronavirus. So mimi nawaambia hiyo ni symptom. Na sasa kuna pale pengine walimu hawezi kupiga viboko juu kutakuwa na social distance. Acha niwaambie hapo kutakuwa na social distance. Sorry kwa kawigagu sijakachanua. Oi, kai. Na mnaniona kai, oi, kai, kaka wigagu, kaka. Kawigagu, unajua shule yetu inakubali mtu anaenda na wig. Kama mko na do, unaweza enda hata na kawig. Unajua kawig? Kawig, lakini sijakachanua vizuri. We. Sasa unaniona vile nakaa poa.
Sasa wanafunzi watakuwa wanasikilizwa sana sana na walimu. Walimu watakuwa wanawapea masikio. Masikio. Unaona, watakuwa wanawapea masikio. Kwa sababu mwanafunzi sasa kwa mkononi mwa mwalimu. Mwanafunzi akiwa mgonjwa ni mwalimu anaulizwa, si mwana
Mwana mzazi.
Si mwana mzazi, si mwana mzazi watakuwa wanaulizwa. Sasa ni walimu. Sasa walimu itabidi wawachunge kama watoto wenu.
They are their second mother. So mtuchunge vizuri. Msitu get it, hata nyinyi pia mtakaa kwenye shida. Sasa walimu wote wanaona hii. Hata sitaki kusema shule yangu vile naitwa. Juu nikisema shule yangu ndafanyiwa kitu kenye sijawahi ona. Lakini aisro, mimi niliamua kutoroka shule ni make hii video na sijui kama itawababa. Juu hata ikuwe iwabambe. So hata mimi, this is my outfit of school. Unaona hii? Yote hii ni outfit. So hata mimi nielekee shule. Na mimi nilikuwa nataka kuwaombea watu wanaenda shule. Baba Mungu, naombea kama mtu kapo. Kaka naenda shule. Kanaenda shule. Kanaenda shule nakaombea, nakaombea. Kaenda shule, kasome kashike mafuku. Amen. Amen. Bye bye. Bye bye. We'll meet on, I think, April. April. April? Yeah, April. We'll meet on April. Acha nirudi shule.
Run.
Hey, nilisahau vitu zangu, acha sasa niende shule.
Run.